Omega.
Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Monica Boniface, nimetokea Mapinga.
Kutoka Mapinga, leo umesimama mbele yetu, unataka kumshuhudia nini Mungu? Mungu amekutendea nini kwenye maisha yako?
Leo nimesimama hapa mbele yenu, napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Omega kwa sababu amenifanya niwe wa kitofauti. Mimi ni mchezaji wa wheelchair tennis na nimeshiriki mashindano mengi. Nilivyokuwa hapa mwaka 2019 kulikuwa kuna ibada ya bendera.
Ndio.
Ibada ya bendera nilikuwepo hapa na nabii aliniombea, akanipa hizo bendera, akatabiria kwamba nitaenda nchi mbalimbali.
Ndio. Akakwambia utaenda mataifa mbalimbali ukicheza hiyo michezo ya tennis.
Na sasa ni mchezaji wa kimataifa, nimeshiriki mashindano mbalimbali, nimepata medali. Na juzi hapa kulikuwa kuna mashindano ya Afrika, walikuja nchi mbalimbali Kongo, yalifanyika hapa hapa Tanzania, Posta pale Gymkhana tulifanyia, na nikapewa makombe.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa mshindi wa kwanza kwa upande wa junior na nikapewa na kikombe cha mchezaji bora.
Ndio. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Nabii alikwambia utaenda mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa umeshaenda mataifa mangapi ukiyataja kwa majina?
Nimeenda Kenya, nimeenda South Africa, Japani, na mwakani mwezi wa 4 najiandaa kwa ajili ya mashindano ya Ufaransa.
Ehe. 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 Ufaransa. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Maneno ya kinabii yaliyotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Senior Prophet ssrolinga ndio hayo ambayo yatatoka katika kinywa chake siku ya leo. Yamkini leo ndio siku ile ambayo wewe ulikuwa unaisubiria, kama ambavyo huyu binti alikuwa anatarajia, alikuwa anatamani aweze kuwa mchezaji wa tenis wa kimataifa, na hatimaye leo anasimama mbele kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Nataka nikwambie itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa sababu ya hiko ambacho binti yetu anazungumza siku hii ya leo. Kwa hiyo wale watu ambao wanakutazama unawaambiaje kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekutendea kutokea kwenye madhabahu hii?
Kwanza kabisa naambia wasikate tamaa, kwa sababu wapo wengine kama mimi ambao wanaona hawawezi tena kuendelea katika maisha yao, lakini mimi nimepata nafasi ya kipekee mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo nawaambia madhabahu ya Omega ina nguvu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya! Haleluya! Kwa uchache tu, dakika moja tumsikie mama yake atuelezee namna ambavyo amekuwa akimtazama binti yake, namna ambavyo amekuwa akimuona binti yake anaendelea na kwenda juu na juu zaidi. Karibu sana.
Asante. Nguvu ya Omega, nguvu ya Omega wapendwa.
Yesu Kristo.
Kwa kweli mimi nina sababu kubwa ya kumwambia Mungu asante. Nina sababu kubwa sana kwa kweli. Tangu hiyo 2018 baba alivyotoa unabii wa bendera, mtoto huyu amekuwa akienda sehemu mbalimbali, na katika sehemu alizoenda hakuwahi kushindwa. Siku zote aliwahi kuwa mshindi. Nilimpa chupa yake ya Water of Life, ndo silaha yake, na maombi ambayo huwa tunayapiga hapa na kupitia maombi ya baba yetu na ssrolinga, mara nyingi alishaenda na picha zake baba anazo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Mara nyingi haonekani hapa, alikuwa anasoma boarding. Amemaliza form 4 mwaka huu na mwakani anahitajika kwenda Ufaransa. Na katika wachezaji wa kimataifa duniani amekuwa wa 26.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya binti huyu ambaye Mungu anamtendea matendo makuu. Kwa mama na wazazi ambao wana watoto, inawezekana yamkini wana changamoto ambayo wao wanaitazama kama changamoto kwenye macho yao, wewe unawaambiaje kama mzazi?
Mimi kama mzazi, kwa kweli mimi mwanangu nilimzaa akiwa hivyo, hakuwahi kupata shida yoyote. Lakini kwa mtoto kama huyu unaweza ukawa naye ukamficha ndani, labda ukasema nimezaa kitu gani. Lakini mimi namshukuru Mungu, tangu hali ambayo alikuwa nayo Mungu amekuwa akimuinua juu zaidi tulipofika katika hii madhabahu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Anapopata safari, mara nyingi watu wanajitoa sana kumsafirisha na kumrudisha. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kama una mtoto wa design kama ya mtoto wangu, mwanangu hana miguu yote miwili. Yote miwili anatumia miguu ya bandia. Nashukuru pia watu wanajitoa sana kwa ajili ya miguu. Nashukuru sana kwa kweli, sijajua Mungu nimwambie nini, lakini baba yangu mtumishi wa Mungu na BSS Rolinga kwa maombi ambayo kutwa kucha halali wala hasinzii kwa ajili yetu sisi. Ndio maana leo hii tuko mahali hapa tukimshuhudia Mungu wa Omega jinsi anavyotenda kazi. Mungu wetu haangalii wewe ukoje, haangalii una hali gani.
Amen.
Mungu haangalii hilo.
Amen.
Anachotazama wewe umtumikie Mungu katika roho na kweli.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya maneno mazuri kabisa ya nguvu yenye kujenga na kuinua imani zetu. Mtu wa Mungu nabii, katika sehemu ya shukrani kuna binti yetu mmoja ambaye asubuhi alitoa shuhuda, ulimwombea katika ibada ya bendera miaka 7 iliyopita, na leo amekuja kurejesha shukrani yake kwa Mungu, yeye pamoja na mama yake, na akasema si vema niaishie tu kwenye shuhuda, vitu hivi natamani nimkabidhi Baba madhabahuni kama ishara ya shukrani kwa kile ambacho maombi yale na neno la kinabii imefanya kwenye maisha yake.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi zawadi hizi.
Wow.
Baada ya neno la kinabii na maombi, basi ameweza kusafiri mataifa yote kama ambavyo neno la kinabii lilivyotoka kwenye kinywa chako, mtumishi wa Mungu.
Kama una wivu ungepiga makofi wewe. Wewe passport haina hata muhuri mmoja. Wow.
Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya medali ambazo yeye leo amesema atakukabidhi, na kama ishara.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya binti yetu ambaye amekuja kuleta shukrani zake kwa Mungu. Na hivyo ni baadhi ya vikombe ambavyo pia ni ushindi kwenye mashindano mbalimbali ambayo amewahi kushiriki kimataifa na hapa kitaifa pia.
Amina.
Unajua wakati unajifungua yamkini kuna watu walikucheka umezaa.
Amen.
Wow.
Shangilie Yesu kwa makofi yako.
Pigia Yesu makofi mengi.
Na hapo anasema mwaka unaokuja atakuwa kwenye mashindano ya kimataifa ya tennis nchini Ufaransa. Kwa hiyo naamini ni nafasi pia kuweza kupokea neno la kinabii na maombi pia kutoka kwako Baba mtu wa Mungu, Senior Prophet ss Rolinga.
Wow. Wow, mpigie Yesu makofi mengi. Kwa unaenda Ufaransa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah. Unajua hii ni Haleluya. Unajua kitu cha ajabu sana Mungu anavyofanya kazi. Huyu mtoto mama yake alikuja kuokoka miaka 2017 18 nadhani.
Christian's mother came in 2017 or 18,
Akawa na mtoto wake ambao wakati huo alikuwa mazingira yake magumu sana na alikuwa hana msaada hata wa kupata miguu, na alikuwa amekuwa miguu aliyokuwa nayo ni midogo, kwa akawa wanaomba wapate msaada mwingine wa kupata miguu mingine, na wakati huo akawa anatumia wheelchair muda wote, na mtoto ambaye alikuwa tu anafichwa namna fulani.
and she was with a child that by then she was in a hard environment and she had no help even to get the feet. As she grew, the feet were small, so she asked for help to get new feet. And she used a wheelchair by then at all times. A child that was hidden at certain times.
Kwa hiyo mama yake akaja akakutana na unabii, nikamuuliza juu ya mtoto wake.
So the mother met the prophecy, and I asked her about the child.
Sio nilikuwa nauliza mtoto wangapi, niliuliza wa kwanza, nikaja wangapi, nikasema huyu yuko wapi?
And I asked, where is she?
Mtoto wako wangapi huyu? Wa pili. Niuliza mtoto wako wa pili yuko wapi?
I asked her of her second born.
Ndo akasema yupo. Nikamwambia kwa nini naona hivi na hivi?
And she said she's there.
Kwa hiyo akasema yupo sehemu na nini, akamleta. Ndo kuta mtoto huyu yuko kwenye hiyo hali.
And we found that this child was in that condition.
Kwa baadaye nikamwambia huyu mtoto hata beba tu kukupa jina kama wewe mama, kuwa mshindi wa mama kama wewe, bali huyu mtoto atabeba icon ya taifa la Tanzania.
So later I told her that this child will not only give you a name as a mother, to be victorious as a mother like you, but she will carry the icon of the nation of Tanzania.
Na sitaki kurudia mengi aliyoyasema kwenye ushuhuda, lakini nakumbuka siku hiyo tulikuwa tuna ibada ya kila mtu tunajita.
I remember that day we had a service.
Unajua kanisa likiwa changa tuna maono ambao watu wanaona kama vichaa tu. Sasa hivi mnatuangalia tu hapa.
When the church is small, we have visions that people see us confused.
Nasema Rolinga yuko duniani kote. Tukawa tuna maombi tunakuja kama vichaa.
And you see Rolinga is in the whole world.
Hebu tujiombee, tunakuja na mabendera mengi, nakuja nimefunga bendera nyingi.
And we say, let us pray for ourselves. We come with a lot of flags.
Ipo siku nitahubiri wapi? Nitahubiri Kenya, nitahubiri Marekani, nitahubiri.
There's a day I preached in every place.
Tunaomba ibada ya, tulikuwa tunasema upako, leo ibada ya upako wa kwenda kwenye mataifa.
It was a service of anointing going to nations.
Kwa watu wanakuja na bendera, na wakati huo wale watu walikuwa watii kweli.
So it came with flags.
Wanakuja na bendera, naomba.
So people came with flags and prayed.
Kwa siku hiyo kulikuwa kuna ibada ya bendera.
So there was a service of flags.
Unazo eh? Tunaomba zile ibada ya bendera. Ndio zile zile za kipindi hicho bado mpaka leo. Ndio hizi hizi nilimpatia toka kipindi hicho. Kumbe siri nyingine ni kwamba, sogea tu. Tunafundisha kitu na kweli zimechafuka. Ndio hizi nilimpaka kipindi hicho.
Ndio baba.
Wow. Kwa hiyo nikachomoa bendera hiyo ibada nikampa.
Ulitoa ofisini kwako ukasema na kukabidhi hizi
So I gave her the flags.
Na kabidhi utaenda huko kote.
bendera. Utaenda kwenye haya mataifa yote.
Mataifa yote.
Na kweli ameenda mataifa yote.
Wow. Pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Kwa siri nyingine kumbe niliyogundua sio tu unabii, bali kutunza kile ulichopewa.
Another secret I recognize is not only prophecy, but keeping what you give. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nilimpa hii bendera, na baada ya hapo Mungu akamsaidia, wakapatikana watu na sisi tukapata neema ya kusupport mama yake.
I gave her the flags. After that, God helped her and people were found.
Tulikuwa tuna kipato that time, tunajikongoja, tukahangaika, na Mungu akainua watu akampa saidia miguu, ndio akaanza kuinuka.
God lifted up people that helped her with the feet.
Baadaye tukasikia anacheza na Gymkhana, si mashindano ya nini, imeenda imeenda, anakuja anapokea maombi, anapokea maombi.
She came and received prayers, and today she is the best player in the world, the 26th best player from
Leo hii ndio mchezaji bora duniani wa 26 kutokea Tanzania.
Amen.
Tanzania.
Ili ni fundisho kwetu.
This is a teaching to us.
Kuna watu wengi sana ambao wana watoto wenye disabilities za aina mbalimbali, lakini wanawaficha ndani.
There are a lot of people that have children with disabilities, various disabilities, but they hide them inside.
Wengine wanamnungunikia Mungu na wengine kumlaumu kana kwamba mimi labda nina nuksi na laana, nimezaa mtoto huyu wa aina hii.
Others, they complain to God and complain to Him, like I have misfortune, I have curse, I bore this type of child.
Lakini nataka nikwambie, kuna pastor anaitwa Pastor Nicky, hana mikono yote na miguu, lakini the very rich in the world, na ni preacher mkubwa sana duniani.
I want to tell you, there is a pastor called Pastor Nicky. He has no hands and feet. Ni tajiri sana duniani, and he's a great preacher in the world.
Vile ulivyo wewe, usijidharau.
The way you are, do not despise yourself.
Mungu amekufanya kwa mfano wake, na katika wewe atajitukuza kwa jina la Yesu.
God has made you by his image, and in you he will glorify himself in the name of Jesus.
Amen.
Mama, una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watano. Lakini angalia kati ya watoto watano, na ambaye ana changamoto kidogo ni dada tu huyu
Within 5 children,
Ni huyu hapa ndiye.
peke yake. Lakini angalia kati ya watoto watano, huyu ndo amempa heshima mama yake na taifa la
Ndiyo.
within 5 children, she has given honor
Tanzania.
Amina.
to a mother in the nation of Tanzania.
Kuna watu tumezaa watoto wengi ambao wana kila kitu lakini wanatusumbua.
There are people that have a lot of children that have everything, but they disturb us.
Lakini angalia leo huyu binti, sio tu kwenye uzao wa mama yake, lakini Tanzania nzima inapata heshima kupitia kwake.
But look at this lady, not in her mother's offspring only, but in whole of Tanzania, it's got honor through her.
Leo ni mcheza tennis bora duniani kati ya wachezaji na yeye ni namba 26 duniani kwa uchezaji bora tennis.
She is the best tennis ball player, and she is the 26th best player,
Na umesikia ziara zake sio za kawaida, na analindwa na anafanyiwa mambo makubwa.
and she is guarded.
Akienda kwenye nchi yoyote, ulinzi, serikali iko aware.
And great things are done for her.
Na tumesikia anaenda Ufaransa na amemaliza form 4 na tunajua atafaulu.
When she goes anywhere, the government is aware.
Niambie, mpaka afikie umri wangu tulionao, huyu atakuja kuwa kiongozi mkubwa wa wawakilishi wa watu wenye disability champions duniani.
Until she's elder, she'll come to be a great leader, representative of those with disability champions in.
Amen.
Kwa utakuwa leader mkubwa sana, yaani utakuwa kiongozi mkubwa sana duniani kati ya watu ambao wana disability na wacheza tennis bora duniani.
You'll be a great leader. You'll be a great leader in the world. Amongst people with disabilities and the best tennis ball players, when you're 30 years, the world will announce
Ukija kufika miaka 30, dunia itakuwa inakutangaza. Unaitwa nani?
Monica Boniface.
you.
Monica.
Monica Boniface. Naitwa Monica Boniface.
Yaani utakuwa unasema Monica Boniface from Tanzania is a champion leader in the world. Hii sauti unayoisikia sio kwamba naigiza, ila itakuja kutokea when he turn 30, akiwa na miaka 30,
The voice you've heard will come to appear.
When she's 30 years old, her news will spread in all the world.
habari zake zitaenea ulimwenguni kote.
Amen.
Si tu nchi za magharibi, Marekani na wapi, bali duniani kote.
Not only in Eastern nations, but in the whole world.
Mpaka wale wasiojua Kiingereza wanaongea lafuzi ya Kihindi,
Even those who speak other languages.
from Tanzania is a champion leader Monica Boniface. Bwana akubariki. Hata wokovu haukutokea Yerusalemu, ulitoka kwa Rahabu asiyetegemewa na ambaye alikuwa anaonekana kama kahaba, ndiko Yesu alipitia.
Salvation came from Rahab, who was never expected and was seen as a prostitute. That's why Jesus passed in.
Kwa hiyo hata wewe Mungu amekuamini, uzao wa tumbo lako huu umezaa kitu kikubwa kwenye taifa hili.
So God has trusted you, your offspring, has brought something great in this nation.
Kwa hiyo unaambiaje sasa wengine, unawatia moyo? Hebu sema neno basi.
Naambia wengine wasikate tamaa, kwa sababu mimi kwa upande mwingine nimefanikiwa kupitia madhabahu ya Omega na kupitia mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Na ukienda huko duniani watu wanakuonaje? Yani ukifika sio Tanzania. Unajua Tanzania wana wivu, ukifika huko wanakupokeaje? Hebu tuambie.
Nikifika huko watanipokea vizuri kwa sababu mimi sio champion mwenyewe.
Mungu awabariki sana. Mpigie Yesu makofi. Put your hand together for Monica Domi.
Give an applause to Jesus.
Oh yes.
Mungu akubariki sana. Na kuombea uende mbali zaidi na hizi bendera ziongezeke.
Pray for you to go further and the flags increase.
Na ukienda, unaenda lini Ufaransa?
Mwezi wa 4.
Mungu akubariki sana. Amen. Baba, unyosha mikono yako tumuombee ulinzi. Baba, tunamwombea ulinzi mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for security on this child in the name of Jesus Christ.
Mungu, tunaomba mafuta, nimtie mafuta, hakuna silaha itakayoinuka juu yake.
No weapon will be formed against him.
Mungu, kila atakapoonekana iwakilishe bendera ya Tanzania. Mtoto huyu leo, kama ilivyo kumbukumbu ya maisha ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Mungu, huyu mtoto historia yake haitafutika kwenye uso wa nchi.
This child is a memory of the nation, of the birth of Jesus Christ. Her history will be wiped in the nation's world.
Na kila atakaposimama, Mungu, Tanzania isimame, Tanzania iwakilishwe. Namtia mafuta kama vile Samuel alivyomtia mafuta Daudi, na ufalme wake haukuharibiwa na mtu yeyote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, akawe sharp yenye moto, akawe ngao, akawe mshale wa moto, hakuna atakaye muinda akampata, katika jina la Yesu Kristo. Mafuta yatapiga kelele na kuongea usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.